Sauti Live.
Mungu ni mwema, nimepata kuwa nawe siku ya leo, namshukuru sana Mungu. Hongera kwanza kwa zawadi ya utunzi ambayo Mungu amekujalia, niseme utunzi ambao umetukuka. Maana tungo zako kila siku zinaendelea kuishi, watu wanazipenda, watu wanabarikiwa.
Amina, namshukuru Mungu. Nashukuru.
Lakini basi kwa haraka tu, hebu tuambie, kwa nini una tungo nyingi za Bikira Maria na sio tungo nyingine?
Ninatunga nyimbo zote za kumwimbia Mungu,
Ndio.
isipokuwa nilipotokea kuanza kutunga na nyimbo za Bikira Maria, ikawa nimeongeza kasi zaidi katika kutunga nyimbo za Bikira Maria kuliko zingine.
Kutunga nyimbo za Bikira Maria kuliko nyingine. Ndio.
Lakini nyimbo zote natunga kama kawaida,
Okay. Haya.
na kuna sababu iliyonifanya niweze kutunga zaidi nyimbo za Bikira Maria.
Mhm.
Kwanza kwa sababu yeye ni mwombezi wetu. Mama Maria ni mwombezi wetu, ni mama yetu. Sasa kilichochochea zaidi kutunga nyimbo za Bikira Maria ni kwamba nilivyokuwa Dar es Salaam niko kazini na nikiwa naimba pale kanisa kuu St. Joseph nikiwa mwalimu msaidizi,
Okay.
basi kimaisha tu nilitokea kuumwa na maradhi.
Okay.
Sasa haya maradhi yaliendelea muda mrefu sana, kwa muda wa miaka 11 wakati niko Dar es Salaam. Na baada ya miaka 11 basi kutokana na matatizo sana ya kuumwa umwa nikaamua kuomba kuacha kazi, kustaafu kazi kwa hiari.
Okay.
Lakini muda ulikuwa bado. Sasa kipindi hiki cha miaka 11 wakati naendelea kuugua haya mateso hayo na magonjwa, ndipo hapo ndipo nilipojikita zaidi kwa Mama Maria, kwa maana yeye ni mama wa Yesu, na kusali rozari, kusali rozari. Mama, nini hii matatizo gani mbona nipa matatizo shida huku na huku? Naenda hospitali Muhimbili hapa nasema hatuoni ugonjwa, hatuoni nini, mbona wewe uko sawa sawa tu, lakini mbona zidi kuuma? Unanipata?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ndio nilikuwa nakazana kumuomba nani?
Mama Maria.
Mama Maria, mama, mimi na rozari, mimi na rozari, mimi na rozari. Unanipata? Mpaka baada ya miaka 11 nikasema inatosha.
Nakupata.
Nikapumzikie nyumbani.
Okay.
Na hata nilirudi hapa nyumbani nikawa naendelea pia kuandika nyimbo za Mama Bikira Maria. Kwa hiyo labda niseme kwa sababu zimewagusa wengi hizo nyimbo za Mama Bikira Maria, na labda niseme pengine wakati mimi nahangaika na mateso na wenzangu wengi tu nao wanahangaika na mateso yao, nafikiri ndio maana wengi zimewagusa pia katika maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo anasema yule mzee Mwarabu yule nyimbo za Mama Bikira Maria, na mimi napokea kabisa sifa hiyo naipokea kabisa kwa upendo kwamba tumtumainie mama kwa kuomba msaada wake.
Za Mama Bikira Maria. Mama Maria ni mama wa wote.
Mama Maria ni mama wa wote.
Amina.
Yeah.
Haya, safari yako ya muziki mtakatifu ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki mtakatifu ilianzia hapo hapo Dar es Salaam wakati nimejiunga na kwaya ya St. Joseph kanisa kuu Dar es Salaam.
Okay.
Ilikuwa mwaka 1977 78 kitu namna 77 78, miaka mingi zaidi ya 30 na kitu huko sasa.
Okay.
In fact ni miaka 40 na kitu, 42 hivi mpaka sasa.
Oh.
Nilikuwa na siku hizi mnaita kina nani, Dismas nani, kijana alikuwa kijana mdogo sana, Dismas Malia, kina Boni Malia, na baba yao mwenyewe Paulo Malia, baba yao nani.
Dismas Malia. Dismas Malia.
Basi ndio tulikuwa pale na ndugu wengine wengi tu.
Ilikuwa ni ndoto yako kwamba
Nikutajie na mama mmoja alikuwa mwimbaji wangu pale. Wakati huo niko mwalimu. Anaitwa Mama Oliver Luena. Haya, mnamfahamu wote.
Namfahamu. Mama Oliver Luena.
Tulikuwa tunaimba naye wote, yeye anaimba sauti ya kwanza na wengine mimi nilianza kuimba sauti ya tatu.
Sauti ya tatu.
Baadaye hapa basi wakanipandisha pandisha, nikawa kutokana na utundu wa mambo ya manota na nini, akasema niwe mwalimu msaidizi. Haya.
Uliingia darasani kusoma nota ama ilikuwaje?
Hata siku moja, na ndio siku zote wanaambia watu, sijaingia darasani Wala kusema nimefika mahala pengine kuna kongamano la watu wa muziki kujifundisha fundisha, hakuna. Nimejifundisha vitabu kidogo nasoma, na alafu walimu hawa ambao wanaotufundisha, unakuta siku unamwendea. Kwa mfano nikupe mfano Mwalimu Simia, mwalimu wangu mmoja hapo hapa, naambia mwalimu hapa hii namna gani inakwendaje, anakupa hiki na hiki na hiki na hiki, umepata. Na kwenda nikaenda kwa mwalimu mwingine alikuwa Magomeni.
Na anaitwa nani?
Mbona jina linanitoka yule kijana kaka wa Sumbawanga huko.
Chambala.
Chambala.
Oh, nampata.
Sawa kabisa. Hebu nikumbushe na jina lake la kwanza liko hapa hapa.
Jina lake la kwanza limenipotea kidogo ila namkumbuka.
Sawa, sawa.
Mwalimu Chambala.
Mwalimu Chambala.
Lakini sasa hivi hayupo Magomeni tena. Sifahamu yuko wapi.
Okay. Basi yule naye ni mwalimu wangu. Watu wengine wanashangaa hivi yule kweli Costa Chambala.
Okay. Ndiyo, Constantino Chambala.
Alikuwa anaitwa Costa.
Yes.
Chambala. Simia nimekutajia Simia. Kocha marehemu Jwauki.
Mjwauki, yes.
Wote hao wakati yuko Msimbazi kabla hata hajaja St. Joseph's. Umenipata?
Nimekupata.
Kwa hiyo hawa nao wanakupa hiki, wanakupa hiki, wanakupa hiki. Ndio maana tunasema wakati mwingine elimu sio lazima uende darasani, mengine unapata pata kidogo humo humo kwa juhudi yako. Basi baadaye ndio nikawa naendelea.
Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba iko ni kipaji kutoka kwa Mungu.
Bila shaka, bila shaka.
Kwa sababu hujakaa darasani lakini unazijua nota, unazisoma, unatunga, unafundisha.
Bila shaka mimi naona Mungu mwenyewe akasema wewe anza tu. Kwa hiyo bila shaka ni kipaji.
Mungu ni mwema. Kuna jambo lolote hasi ambalo unalikumbuka wakati ukiwa unaimba kwaya, lipo ndani ya kwaya na ulipendi, utamani liendelee?
Amina. Yanatokea wakati mwingine, unajua mimi si kwa sababu sijasomea muziki. Kuna baadhi ya walimu mmoja wawili hivi kidogo kwa mbali, lakini kwa mbali unasikia tu kwa mbali kama wanakubeza, yule atawafundisha nini yule?
Kwa mbali. Hajakaa darasani yule.
Hamna kitu, hajasoma, hajafanya nini. Kwa hiyo haya yapo madogo madogo. Na ukiyasikia maneno madogo madogo namna hii, wewe ni kuachana naye, mwachie Mungu. Mwambie Bwana Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mungu anafanya. Kwa nini walikuita kocha? PASCHAL MWARABU kocha.
PASCHAL Florian Mwarabu.
Mwarabu. Alafu unapata lingine kocha.
Mwarabu mweusi.
Mwarabu mweusi.
Sawa, jina la kocha nilipata baada ya kutumikia Dar es Salaam kwa miaka kadhaa. Baadaye si kama nilivyosema nilizidiwa sana na maradhi, ikabidi nirudi.
Okay, ukarudi.
Mimi nilirudi hapa nikiwa na umri wa miaka 50.
Oh, bado kabisa.
Niliandika kwa kuomba. Wakati ule kustaafu ilikuwa miaka 55. Enzi ya Rais Mwinyi. Unanipata?
Nakupata kabisa.
Enzi ya Rais Mwinyi. Na mimi nilipokuwa Dar es Salaam, kazi yangu nilikuwa nafanya, nilikuwa State House kule. Toka hiyo toka 76 nilikuwa kule na Rais Nyerere katoka, akaja Mwinyi.
Okay.
Kwa hiyo nilistaafu mwaka 50, nikiwa na umri wa miaka 50 mwaka 1993.
Du.
Wakati huyo Rais Mwinyi bado miaka yake miwili hii kumaliza pale Ikulu.
Namaliza.
Mimi nilikuwa mfanyakazi wa State House.
Hongera sana.
Kwa hiyo ndio mwaka 93 nikarudi hapa nyumbani. Sasa nilirudi hapa nyumbani, si wakanidaka wanakwaya wa hapa Ifakara. Mzee Mwarabu, mzee bwana umerudi, umerudi bwana, njoo utukochi bwana, njoo utukochi, njoo utukochi, njoo tu, mzee bwana. Mimi naambia mimi mbovu, naumwa, mgonjwa, na natakiwa nipate nguvu kwanza nitibiwe na hivi na hivi niwe katika hali nzuri.
Okay.
Mzee siku moja moja ukipata nguvu njoo utukochi bwana, siku moja. Kwa hiyo sasa ile siku zote wanavyoongea wanakwaya hapa Ifakara. Mzee ukipata nguvu siku moja uje utukoche, utukoche, uje utukoche, mwisho jina likaja la kocha.
Okay.
Kocha amekuja? Hajaja bado. Chukueni baiskeli mkamchukue. Kocha amekuja.
Okay.
Basi ikawa limezoeleka jina la kocha, kocha, kocha. Na mimi nashukuru kama nina kocha vizuri.
Oh. Amina.
Kama nina kocha vizuri sinipenda.
Kabisa.
Amina. Basi na mimi namshukuru Mungu.
Amina. Kuna tofauti gani kati ya watunzi wa enzi zenu zile na watunzi wa sasa wa muziki mtakatifu? Kuna tofauti yoyote?
Ipo tofauti sana. Ipo tofauti sana, na hili ni jambo ambalo ningeomba tuli nini? Tusiliwekee kichogo. Tukae imara. Kanisa pamoja na sisi wenyewe waimbaji. Na waimbaji nini, walimu wa zamani na waimbaji wa zamani walikuwa wanafata sana Ile nini hisia ya uimbaji wa kanisa. Unanipata?
Nitakupata.
Kwa maana ni muziki mtakatifu. Umeongea hapa kuhusu muziki mtakatifu.
Yes, muziki mtakatifu.
Muziki mtakatifu ni mtakatifu kweli. Kwa hiyo kama muimbaji unapokuja pale kuimba ni kitu gani? Si tunasali mara mbili.
Ndio.
Yale mawazo yako ulikuwa nayo yote, matafakari yale unayaweka katika wimbo.
Mm. Ndio.
Inakoleza ile ibada yako ya kumwomba Mungu mara mbili mara tatu.
Mm.
Ndio maana ya kuimba.
Mhm.
Ndio maana ya kuimba.
Mm.
Kwa hiyo huku nyuma walimu wa zamani, na mimi nasema wazi tu, kwa mfano nilipokuwa Dar es Salaam St. Joseph alinipokea mwalimu anaitwa Pius Msokonde. Huyu mwalimu Pius Msokonde alikuwa mzuri na ni mzuri mpaka leo. Wale walimu waliubobea mambo ya muziki.
Mm.
Unanipata hapo?
Nakupata.
Ni kwamba wanapenda muziki uwe mzuri, mtulivu na uendane na wakati. Uendane na wakati maana yake nini?
Mm.
Maana yake kuna wimbo wa tuchukulie wa maombolezo. Basi na mtunzi aandike melodia ya kuomboleza.
Yes.
Naona kusudi mguse yule muhusika aweze kuifanya ibada yake ile iwe na nguvu zaidi katika yale mambo ya msiba au ya maombolezo au ya matatizo yake.
Mm. Iwe na nguvu. Mm.
Unanipata? Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa wanasisitiza sana hiyo.
Nakupata.
Walimu wa zamani, watunzi, wakina marehemu mimi nasema nani?
Mm.
Walimu wa marehemu wenzangu kwa mfano kina Mgandu, nitaje moja hapo Mgandu, nimtaje wakina Mkomagu,
Mm. Mm. Charles saa 6.
wengi tu wale wa zamani, wakina yule wa Mwanza nani Makoye na wengine wengine walikuwa wanajali sana, na hata waimbaji wenyewe walikuwa wametulia, wanasikiliza yale mafundisho na wimbo ule jinsi ya kuimba.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja muhimu sana tukiangalia mpaka leo.
Mm.
Nyimbo hizi tunazozitunga zisiwe za papara papara tu mradi kuimba. Hakuna.
Okay.
Zipate yale malengo ya matafakari yako.
Mm.
Wewe unatafakari kumuomba Mungu neema na baraka fulani.
Mm.
Basi na wimbo ule uendane na yale maadili yale ya matafakari.
Mm. Na okay.
Unaona? Sasa siku hizi tuwe macho sana. Siku hizi tuwe macho. Mtu kapata tu kama kamelodia ka uongo uongo, anakapachika hata hajui kwamba hiki ni wewe unaimba unachangamka unafurahi, wakati maneno yenyewe ni ya huzuni.
Ni ya huzuni. Ndio.
Inakuwaje mbona melodia inakuwa ya kurukaruka ya kufurahi? Kwa hiyo tuwe macho sana kwa siku hizi na manake itachukulia kitu kimoja.
Mm. Mm.
Tena umeniuliza kitu kizuri sana.
Mm.
Itachukulia kitu kimoja kwa watu, kwa kizazi kwa mfano kinachokuja kimeanza kuendelea.
Ndio. Na kinachoendelea.
Watu watachukulia kwamba mziki basi popote pale ni kitu cha kurukaruka tu. Kwamba hata kanisani basi tunakwenda tu watoto wana inakuwa kama watu mko kwenye mitaa huko ya kucheza, mnaita nini?
Mm.
Sengere, sengere.
Singeli.
Tuwe macho, tuwe macho sana.
Nimewahi kumsikia mwalimu mmoja wa muziki mtakatifu katika hizo aina za tungo za watunzi wa kisasa.
Ndio.
Akasema, huyu atakuwa katungia huu wimbo akiwa baa.
Haya basi.
Ndio hayo ambayo unayasema.
Unaona, ndio. Kwa sababu hayaendani na ili lengo lako la kumwomba Mungu, kuomba msaada au nini au kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo tuwe makini, tusije tukapotea.
Mm.
Tukaharibu huu wimbo tunauita kwamba wimbo mtakatifu.
Ndio.
Tunasema nyimbo ni nyimbo, ulianza kusema kwamba ni
Tunapoimba tunasali mara mbili.
muziki mtakatifu.
Muziki mtakatifu. Mm.
Umesema muziki mtakatifu.
Mm. Ndio.
Sasa badala ya kuwa huu kuwa muziki mtakatifu, utakuwa muziki sijui wa aina gani.
Wa vurugu.
Pengine ataufurahia mtu mwingine wa namna nyingine huko.
Okay.
Sitaki kusema shetani asije akanisikia alafu akanipiga makofi hapa.
Wakati mwingine shetani tunamsingizia wanasema.
Ndio maana yake tuna nini wenyewe.
Eh.
Tunaendekeza wenyewe tu. Nafikiri umenielewa.
Okay. Nimekuelewa vizuri sana na mtazamaji amekuelewa vizuri.
Na mimi nimewahi kukuta nyimbo.
Mm.
Unakuta huu wimbo mbona ni wa matafakari fulani ya kumfanya mtu atulie, asikilize nini.
Yes. Mm.
Lakini mbona unaendana na kudansi dansi? Mbona tuna dansi kama tuna Tuko kwenye nini, ibada ya harusi, hatukatai ibada ya harusi na kuna nyimbo za kufurahi. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana. Ukisikia ule wimbo Bwana twakuomba upokee vipaji vyetu, hivyo vyote ni mali yako, tumepata kwa wema wako, pokea.
Sawa kabisa.
Unakumbuka nini? Kwa sababu ndio tungo yako ya kwanza kabisa kama PASCHAL MWARABU sasa ni mtunzi, ndio wimbo wako wa kwanza kabisa. Nini unakumbuka ukisikia wimbo?
Najisikia faraja sana. Na huu wimbo niliutunga, ndio nyimbo za mwanzo mwanzo hizo nilizotunga. Nimetunga miaka kama 42 Pale pale St.
Iliyopita.
Joseph. Na huu ndio ni wimbo wa kwanza kabisa.
Ndio.
Bwana twakuomba upokee vipaji vyetu. Na uliufuata ni wa matoleo pia.
Ndio.
Unaimba hivi: tupeleke zawadi,
Tupeleke kwa Bwana,
tupeleke vipaji. Naona
vyote ni mali yake, tumrudishie Bwana kwa wema na upendo, tupeleke kwa Bwana.
Kwa hiyo mimi napata faraja yani mpaka leo hii.
Yes.
Wimbo huu Bado zinaishi, ndio maana yake.
Bado zinaishi. Sasa ulikuwa unatunga wakati gani Mwarabu? Hebu tuambie, wakati gani ulikuwa unautumia kutunga nyimbo zako mpaka leo bado zinaishi, bado watu wanazipenda, watu wanapona, watu wanazifurahia, zinawabariki. Muda gani ulikuwa unautumia kutunga hizi nyimbo zako?
Nilipokuwa natoka kazini narudi nyumbani, bahati nzuri nikisema bahati nzuri sijui nikawashitaki wenzangu wengine. Ni kwamba mimi kwa mfano sikuwa mtu wa kutoka toka sana nyumbani kwenda kwa mfano kucheza darts au kupata kilevi kidogo. Mara nyingi nilikuwa mtulivu nyumbani. Kwa hiyo muda nilikuwa nao nyumbani. Hilo moja. Alafu pili, nilipotokea kwanza kupata haya matatizo ya kuumwa haya magonjwa. Kwa hiyo mtu ukiumwa magonjwa huwezi kuwa ukawa unatembea tembea huku na huku.
Ni kweli.
Mara nyingi unakuwa unatulia nyumbani na wanangu. Na kwaya namba moja mimi nilianza kuimba nayo ni wanangu ambao nilikuwa nao nyumbani.
Nyumbani.
Kabisa.
We.
Hiyo hiyo, Bwana twakuomba upoke. Namwambia wewe imba hii sauti ya kwanza.
Wewe imba sauti ya pili.
Kuna binti yangu mmoja anaitwa Oliver. Oliver.
Naye ni mwanakwaya.
Wakati mdogo sasa. Na hivi sasa napoongea kaolewa, yuko Bagamoyo. Yuko Bagamoyo Oliver na dada yake alikuwa anaitwa Silvia. Silvia yuko Arusha, kaolewa, yuko Arusha.
Okay.
Silvia. Pengine watanisikia hivi.
Watakusikia. Na wanakutazama.
Mwingine ndio amewapokea hapo mwanangu huyo Andrew amewapokea. Naambia wewe imba sauti ya tatu.
Okay.
Wakati wadogo wako nini, wako wengine shule ya msingi. Unaona? Kwa hiyo ndio ilikuwa kwaya ya kwanza kabisa ambayo ya nyumbani. Kwa mfano huu wimbo Bwana twakuomba upokee vipaji.
Vipaji vyetu.
Kama ulivyoniuliza ukasema unajisikiaje ukisikia nyimbo kama hii?
Na unakumbuka nini? Yani sasa ndo umeanza kusikia watu wanauimba, wanaufurahia.
Wanauimba. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wimbo huo ukiriwind haya manini ma WhatsApp na manini ma YouTube sijui. Kwenye mazishi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Ndio.
Kwenye mazishi yake wakati wa matoleo ndio uliwekwa wimbo. Waliuimba vile, Bwana twakuomba upo. Basi na mimi ndio nikawa kabisa najiona kama niko pale kwenye mazishi na mimi pia na nini namuombea baba wa taifa.
Unashiriki pamoja nao.
Kwa hiyo inaleta faraja.
Okay. Na kwa nini tungo za zamani zilikuwa fupi tofauti na za sasa?
Na ni kweli.
Kwa nini?
Na ni kweli, na ndio maana sisi wengine tuliweza kuanza kutunga tunga nyimbo. Nikuimbie wimbo mmoja.
Niimbie.
Na kushukuru Baba kwa mema yako. Umeisha wimbo hapo. Tunakushukuru Baba kwa mema yako, wewe watupenda sana.
Kushukuru Baba.
Do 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 si do. Nyimbo fupi. Au mchukulie marehemu Nyundo, marehemu Nyundo.
Ndio.
Nimeingia hapa mahali Patakatifu.
Patakatifu unipokee, unitakase, nipate neema.
Wimbo umeisha. Ta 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 ta. Okay, tena wewe ndio mwimbaji.
Nimeingia kwako, nimeingia.
Ta ta la la la.
Umefanikiwa kuwarithisha wengine aina yako ya utunzi wa muziki mtakatifu? Kama ndio, ni kina nani?
Yaani katika familia au
Iwe familia, ndani ya familia, hata nje ya familia.
nje ya familia, sio kwamba nimewarithisha kwa kuwaelekeza mimi. Yaani wao wenyewe tu kutokana na tungo zangu unakuta wanatunga wimbo, unaona kabisa
Kupitia tungo zako zile. Wanagelezea.
unafuatia fuatia yale maelekezo ya mzee Mwarabu, mzee Kocha.
Okay.
Wengi nyimbo nyingi nimezisikia.
Unajisikiaje ukiona wanafanya hivyo kama ulivyokuwa unafanya wewe?
Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Nilitunga wimbo mmoja mimi unaitwa, unasema Bwana ni ngome yangu na nguvu zangu, Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani?
Na nguvu yangu, Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Hata mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Unaona nyimbo zako zote mimi naimba.
Amina. Sasa sikiliza, kuna wimbo mwingine huku baadaye, baada ya muda, kuna kijana, sijui kijana ni mtu mzima, kuna mtu katunga Bwana ni ngome yangu.
Na nguvu yangu, Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani?
Ehe. Bwana nimwogope nani? Hebu rudia tena kuimba huo.
Bwana ni sasa unaona sasa hapo.
Umepandisha mno, umepandisha mno, umepandisha mno. Bwana ni la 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 la. Hebu imba tena vizuri bwana, mimi nataka kuharibu.
Bwana. Na mimi ndo nitaharibu zaidi sasa.
Bwana ni ngome yangu na nuru yangu. La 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 la, nimwogope nani?
Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani?
Tuimbe vizuri bwana, mwenyewe asije akasema mbona mnaharibu wimbo wangu.
Basi tuache.
Sasa unaona, ukitizama unakuta huyu mtu
Anacheza mule mule kwa Mwarabu.
mule kile kitu nilichokiandika mimi unakuta na yeye pia anakwenda. Kwa hiyo mambo ya kawaida.
Okay. Haya, mimi baba ni kushukuru sana, lakini kabla sijatamatisha, walau useme neno lolote kuhusiana na muziki mtakatifu kwa sasa, namna unavyoendelea, lakini pia uzungumze na watunzi wa muziki mtakatifu.
Ndio.
Karibu.
Sawa, sawa. Ndio labda nirudie pale huku nyuma tulidokeza kidogo kuhusu utungaji wa nyimbo wa muziki mtakatifu. Nirudie kusema kwamba tuwe makini. Na kama kwenye kwaya, unajua kwaya ina mwalimu wa kwaya mkuu na wenzake wanaofuatia, wanakuwa pamoja, wawe wanafuatilia, wasikubali tu kila kitu kilichotoka tu kwa mtu kapachika maneno yake mawili matatu basi.
Wasaidizi wapo. Kinakwenda.
Na kama mnavyoelewa, si tuna baraza lile, tuna kamati ile ya muziki parokiani, kusudi tuweze kukipeleka kwa watu kile ambacho kinachotakiwa na kanisa.
Ndio, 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 ya muziki mtakatifu. Na kuiacha thamani ya muziki mtakatifu.
Ile ibebe ile uzito ule wa ule muziki mtakatifu. Ni kweli uwe mtakatifu, isiyo kama basi tunapachika pachika tu maneno na vimelodia vya uongo na kweli, basi tayari.
Okay.
Tuwe macho kwa viongozi wa kanisa na pia na uongozi wa wanakwaya pamoja na wanakwaya wenyewe. Labda niseme na sisi wenyewe pia tuwaambie hao watunzi wa sasa wawe wanatulia kwanza kabla hawajaamua kufanya kitu.
Okay.
Anaweza kupata melodia, basi atafute maneno mazuri ya kuendana na ile melodia. Au kama amepata nini? Amepata maneno, basi maneno yale hayatafutie sauti inayoendana kusudi kweli ule muziki uwe mtakatifu.
Mtakatifu.
Unanipata hapa?
Nimekupata vizuri sana.
Nafikiri hili ni jambo la kuendelea, la sivyo tutakuja huku mbele tutakuja. Mimi kuna siku moja niliwahi kuweka mziki wa nini? Wa kanisa. Mtoto mdogo kama yule, si unamwona pale? Unaona? Sasa ule wimbo naimba, yeye akawa ameshaanza kuruka ruka mziki kama sengeli vile.
Sababu kishajua hapa kwamba ukisikia mziki tu basi ni sengeli, lakini hivi si usengeli au miziki mingine ya sijui ya nini.
Okay.
Huyu ni mziki mtakatifu wa kanisa.
Amina. Na mtazamaji, naona baraka inatushukia hapa ya mvua, lakini nikushukuru sana baba kwa muda wako.
Amina.
Asante kwa kuwa pamoja nasi na kuweza kutukumbusha mawili matatu kuhusiana na muziki mtakatifu. Una lingine tena? Karibu.
La kumalizia.
Ndio.
La kumalizia. Nimeona umeniuliza vizuri, niliandaa kitu kidogo tu ambacho naona ni vema nikieleze kwa waimbaji wenzetu.
Kwa waimbaji wenzetu.
Naomba nipe nafasi nikieleze hiki.
Mimi nakupa nafasi, karibu.
Amina. Aya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Labda niwaelezee tu kwa kifupi maelezo haya ya mwisho yatusaidie huko mbele ya safari.
Ndio.
Kanisa linakazia sisi watu wote tumjue Mungu, tumpende na tumtumikie. Unanipata?
Nakupata.
Kanisa linakazia sisi watu wote tumjue Mungu, tumpende na tumtumikie sana. Na sisi waimbaji na watunzi wa nyimbo, unanipata?
Nakupata.
Na hata nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari za kanisa, unanipata?
Ndio. Nakupata.
Tuendelee kulifikisha hilo neno la Mungu kwa watu ili sisi sote tutekeleze maagizo ya Mungu wetu. Unanipata?
Nimekupata.
Narudia tena hapa. Na sisi waimbaji na watunzi wa nyimbo na nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari vya kanisa, tuendelee kulifikisha neno la Mungu kwa watu wote ili sote tutekeleze nini? Maagizo ya Mungu.
Ya Mungu.
Unanipata hapa?
Nimekupata vizuri sana.
Sasa nimalizie kusema hivi.
Ndio.
Tutambue kwamba sisi hapo tulipo tuko bado safarini.
Ndio.
Hivyo tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe, tutimize wajibu wetu ili mwisho tufikie uzima wa milele mbinguni. Sema amina.
Amina sana.
Amina.
Haya. Basi tumalizie walau hata kwa ile tungo yako moja ile. Siku ile ya kufa kwangu, uje Maria uniokoe.
Uje Maria uniokoe. Safi kabisa.
Saa ile ya kuzimia, uje Maria uniokoe.
Uje Maria uniokoe. 1, 2, 3.
Uje na mwanao Yesu Kristo, Yesu Kristo, aniondole dhambi zangu.
Na shetani
Na shetani mwovu amfukuze mbali, asije nisukumia gizani.
unapata haya maneno lakini.
Nimeyapata vizuri sana.
Unapata vizuri haya maneno.
Nimeyapata vizuri sana.
Haya endelea.
Haya, mimi nimeishi hapa.
Tena mwana yeye
Yesu Kristo, Yesu Kristo, aniondole dhambi zangu na kuitakasa roho yangu dhaifu,
niende
mbinguni kwa Mungu Baba. Haya jamani, safi kabisa.
unamalizia juu, unamalizia juu.
Mungu Baba. Haya jamani, nimepata na darasa hapa kwamba mwimbaji mzuri anamalizia juu, si ndio? Sio chini.
Yaani kuonyesha ndio unamaliza wimbo.
Amina. Naam.
Ende mbinguni.
Mbinguni kwa Mungu Baba.
Sawa kabisa.
Nimeiva eh?
Safi.
Sauti Live.